Bwana Sharo, inakuwaje?
Da kama kaa ndugu yangu.
Fresh kabisa eh?
Fresh.
Bwana pole na msiba ndugu yangu.
Da asante sana ndugu yangu.
Bwana, watu wanahitaji kujua kipi ambacho kinaendelea mpaka sasa hivi kuhusiana na msiba mpenzi wako.
Da ndugu yangu mpaka sasa hivi hapa. Yaani ninachokuambia mpenzi wangu alikuwa anaumwa. Nilienda kule kazini kwao kumchukua, alikuwa anaumwa, alimpeleka hospitali, walimpa dawa za malaria na typhoid. Kweli mimi nikamchukua nikaja naye nyumbani. Kuja naye nyumbani akawa anajisikia vibaya. Ila mke wangu akaniambia bado mimi naumwa, japokuwa natumia dawa. Kwa naomba tuende tena hospitali. Kwa maana mimi nikamchukua nikaenda naye hospitali. Kwenda naye hospitali, dokta tena akamtibu, akampima, akaonekana tena ana malaria na typhoid na UTI pia. Kwa ina maana wakampa dawa. Kumpa dawa tena ambazo zile za mwanzo hazijamsaidia, mpa zingine. Badilisha dawa. Kwa hiyo katika kutumia dawa pia hazijamsaidia, tukarudi tena wakasema huyu inabidi achome sindano tumbadilishe dawa. Kwa hiyo kuchoma sindano na mke wangu akaniambiaje, Sharo, wewe upo peke yako ujue. Afu unapambana kutafuta hela. Na kazi zako sometimes unaenda Kariakoo kuchukua mizigo, sometimes unasafisha mizigo, nguo. Unaonaje mimi ukanipeleka nyumbani ambapo kuna watu wanaoniangalia mimi au ambao watu wanaoniangalia mimi utakuwa unakuja kama kutoa hela, eh? Nikamwambia ni sahihi, basi leo naomba nipeleke nyumbani. Kweli mimi nikachukua bodaboda nikampakiza mke wangu, nikaenda naye hadi kwao Matitu. Kwenda naye kwao Matitu, nikakuta pale mama yake mdogo, nikamkuta shangazi yake, nikamkuta bibi yake. Kweli pale nikaenda pale nikamwambia mke wangu anaumwa, nikaelezea kila kitu, akasema sawa. Kwa hiyo ina maana huyu ana sindano za masaa. Kwa hiyo ina maana mimi naenda kesho asubuhi nitaenda Kariakoo kuchukua mizigo ya watu, nitapeleka, ila mimi nitarudi hapa tena kumchukua kwenda kupeleka kuchoma sindano. Akanambia poa. Nikamwambia mpenzi wangu basi ngoja nikuachie kiasi chochote cha hela ili akiamka asubuhi afanye nini? Mambo ya mazingira ya chai. Kweli nikamwachia kiasi chochote cha hela, nikamwachia kiasi cha hela cha matumizi mke wangu ili asubuhi akiamka apate chai. Mimi nikaondoka. Kuondoka mimi asubuhi nikamdamkia Kariakoo. Kudamkia Kariakoo ana shoga yake aitwa Momo, alinitumia 30,000. Ila hiyo 30,000 nilivyotuma mimi message sijaiona. Sawa. Kwa maana watu wakanipigia simu, "Oh Sharo umetumiwa hela, basi tutumie hiyo hela maana sisi tupo hospitali sasa hivi hatuna hela." Umeelewa? Kweli mimi nilichokifanya nikajaribu kutuma 30,000 kagoma kwa sababu iko 30,000 kamili.
Kwa nani umetuma hiyo pesa?
Kwa shoga yake anaitwa naniliu Umi. Nimemtumia shoga yake Umi hela.
Iko kidole chako kinafanya kazi hapo, kinacheza?
Nikamtumia hela shoga yake 28,000. Kuituma 28,000 shoga yake, mimi nikaendelea na mambo yangu Kariakoo, nikachukua mizigo ya watu, kwa nikaenda kupeka nguo, nikarudi kama mida usiku usiku. Nikaenda dukani, kuna mteja wangu nilikuwa namsubiri aje nimpe nguo zake niende kwa mke wangu mgonjwa. Kweli. Kweli kaja mteja nikampa mizigo yake, kitu tumemaliza. Choamua mimi nikaenda road, nikaenda kuchukua matunda, nikampelekea nani? Mgonjwa. Umeelewa? Kweli mimi nimetoka pale.
Ukaenda kwao.
Nikaenda kwao, nilipomwacha pale. Nilivyoenda nilipomwacha pale, wakaniambia hapa hayupo. Kaenda kwa bibi yake mbele huko nyumba kubwa. Kwa nikatoka hapa nikaenda kwenye nyumba kubwa kweli kwa bibi yake. Nikutana na dada mmoja hivi ambaye huyo sister huyo ni ndugu yake Zai. Akaniambia bwana Sharo, Namjua vizuri sana.
Unafahamiana nayo?
Namjua sana. Bwana Sharo, cha kusika kwamba nakwambia Zaidati hatupo naye tena. Wakaniambia jambo kama hilo. Kuniambia hivyo mimi nikasiamini bado. Yaani sijaamini kabisa. Nikasema sio kweli bwana, labda sio Zai wangu mimi. Naongea vile kuna brother anakuja mweupe mweupe mfupi hivi. Anakuja pale brother nini? Ananikolomea, anataka kunipiga mapanga, anasema sio anataka kunipiga mapanga. Anakuja babu yake anataka kunipiga vibao, ananisukumiza. Kweli mimi matunda pale nikadondosha chini pale. Nikaondoka. Nikarudi nyumbani. Kurudi nyumbani mpaka sasa hivi ninavyokuambia brother hapa mimi nataka niende msibani, lakini nimeambiwa kule nikifika napigwa mapanga.
Na taarifa za msiba za ratiba ya kuzika ushazipata?
Taarifa za kuzika nimezipata, nimeambiwa wanazika saa 10. Ila mimi mpaka sasa hivi hapa natamani kwenda kumzika mke wangu. Ila mimi nimezuiliwa mpaka sasa hivi unavyoona hapa, nimeambiwa nikifika kule napigwa mapanga.
Lakini kwamba tunahitaji kujua kwamba marehemu kabla hajafariki neno la mwisho kukuambia alikwambia kwamba nipeleke nyumbani najisikia vibaya.
Nipeleke nyumbani najisikia nipeleke nyumbani, maana wewe upo peke yako hapa. Huwezi ukatafuta hela wewe mtu mmoja, na huwezi ukanihudumia wewe ni mtu mmoja. Sasa mgonjwa yuko anaumwa hata kupika hawezi.
Na mgonjwa kwamba ulikuwa tayari ushafunga naye ndoa?
Niliozeshana naye ndo mkeka.
Ya mkeka.
Kutovoshana, yani niliozeshana naye ndo mkeka. Nikaja nikaachana naye, nikampa talaka mbili, ila tulivyompa talaka mbili bado akawa Mpenzi wangu akawa anakuja, tunaongea kila kitu fresh, na vile vile tukapanga tufanye shughuli.
Mke wako.
Sawa? Kwa
Ambao mko mmepanga tarehe ngapi?
Jumatano, yani juzi Jumatano.
Juzi. Ambao leo ni Ijumaa.
Kwa hiyo nimepanga nifanye shughuli, kweli huwezi amini. Si kwamba shughuli ambayo tufanye shughuli ambayo nikamchukue mke wangu tufanye sherehe, ndio siku anaumwa mpenzi wangu, na maana ilikuwa ngumu. Kweli ndio hivyo rafiki yangu kilichotokea ndugu yangu.
Bwana Sharo, ndugu yangu, pole sana.